Tuendelee kuwa watulivu kwa sababu msiba huu ni wa Tanzania wote, msiba wa wasanii wote nchi nzima na nje ya nchi ya mipaka ya Tanzania.
Na mfuatiliaji wa YouTube channel ya Nyundo TV, miongoni mwa waombolezaji ambao wamefika hapa maeneo ya viwanja vya Leaders.
So that's why tuna wageni wetu wengi ambao tayari wameshawasili Tanzania kutoka nchini Kenya, Nairobi, lakini muda utakavyo unakwenda, nimeambiwa kuna wageni wengi, nategemea kupata wageni kutoka nchini Rwanda, kuna wageni watakuja kutoka
Ni dada yetu ambaye tunakwenda kuzungumza naye kuhusiana na ujio wake ama vile ambavyo ameguswa na msiba wa mama yetu ama dada yetu mwigizaji mkubwa kabisa Grace Mapunda, mmoja kati ya wasanii ambao wameshafanya mengi sana kwenye tasnia hii. Dadangu, pole kwa msiba.
Asante, nashukuru.
Malawi.
Sawa, labda kwa wanaokutazama labda wangetamani wafahamu wanamwangalia nani?
Hii yote inaonyesha ni jinsi gani kwamba mama yetu huyu alikuwa ni mtu wa watu na amekuwa ni mama ambaye amefanya kazi
Wangetamani wafahamu?
Wangetamani wafahamu wanamtazama nani mdau?
kubwa katika tasnia hii. Lakini yote tuendelee kuwapa pole waigizaji wote nchini Tanzania, lakini tuendelee kuwapa pole Big One
Oh. Mi naitwa Elizabeth Chijumba, alimaarufu kama Nikita.
Kita.
Entertainment kupitia series ya Huba ambayo imeruka channel namba 160 Maisha Magic Bongo.
Sawa. Swala la ama tukio zima la msiba ama kifo cha mama yetu Grace Mapunda, nataka nifahamu kwamba imekuumiza kiasi gani vile ambavyo umemfahamu, vile ambavyo ulikuwa unafuatilia hasa kazi zake.
Tunajua namna ambavyo marehemu amehudumu kwenye tamthilia ya Huba takriban miaka 9 hivi. Unaweza kuona mahusiano yake mpaka anakuja kufariki alikuwa uko chini ya Big One Entertainment, kwa sababu ndio mkataba ambao alikuwa yuko nao kabla umauti kumkuta.
Limeniumiza kwa nafasi karibu tatu. Kwanza ni mfanyakazi mwenzangu kwenye tasnia ya filamu.
Hivyo basi tuendelee kutoa pole kwa ndugu jamaa, marafiki na watu wote ambao wanaendelea kuwasili kwenye viwanja vya Leaders Club.
Pili, nilikuwa shabiki yake. Tatu, ni mwanajamii mwenzangu. Kwa hiyo nafasi zote tatu zimenigusa. Yeah.
Ile taarifa ya kifo chake ulipokea ukiwa wapi?
Tunasema pole, wakati huo tunaendelea kujaribu kupaza sauti, na taarifa iliyonifikia sasa hivi ni kwamba mwili
Nani alikupa na nini ulikifanya mara baada ya kuweza kusikia kwamba Grace Mapunda mama yetu tupo naye tena?
uko nyumbani.
Nilipokea kwenye magroup ya WhatsApp ambao tuko wasanii tofauti tofauti.
Yes, mwili uko nyumbani, mwili uko nyumbani.
Nilikuwa nyumbani.
Maiki yangu ya kushoto, hii ni ya kulia.
Kwa hiyo ndo kwanza nimekuta group nyingi ziko active.
Twende maiki ya kushoto, maiki ya kushoto, okay, maiki ya kushoto.
Naangalia profile za watu zote zimewekwa picha ya Grace.
Basi mwili utakapokuwa umemaliza taratibu za pale nyumbani, utapakizwa kwenye gari na kuweza kutoka na kuja katika viwanja vya Leaders Club.
Kwa hiyo nilipoanza kufuatilia ndo nikakutana na hiyo taarifa ya kwamba amefariki, lakini nilikuwa tu na taarifa ya kwamba alikuwa anaumwa.
Ndugu zangu, msiba huu ni mkubwa sana, tuendelee kuwa
Yeah.
Ni mfululizo wa vifo vya wasanii.
watulivu. Our stage nitakuwa mimi anaitwa Mtemi, niko hapa, lakini nitakuwa na sambamba na ndugu yangu Al Kashmir pia nitakuwa naye kwenye stage.
Juzi tumempoteza mama yetu Grace Mapunda, kabla hapo tuliweza kumpoteza mzee wetu Pembe. Hata dada yetu Dida naye tulimpoteza. Mastaa wengi wanafariki. Kuna kipi cha kujifunza hapa?
Lengo ni kuwaongoza Watanzania pamoja na watu ambao wamekuja kuomboleza namna gani tulipo na nini
Wasanii, watu maarufu wajifunze nini kupitia hivi vifo hasa?
Sio tu watu maarufu, binadamu yoyote anacho cha kujifunza, kwa sababu vifo vya watu maarufu ni vifo ambavyo vinatangazika, na vifo vya watu tofauti na umaarufu vipo vingi, lakini hivi vifo vinakuwa vinatangazika.
kinatakiwa kifanyike na wapi tunakwenda, si ndio? Asante, asante. Pandisha hii, pandisha hii, hii iko sawa. Pandisha hii, yes, yes, 1 2, yes, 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 okay.
Kwa hiyo kufa kuko pale pale, watu wengi wanakufa, lakini vifo vya watu maarufu vinatangazika.
That's what's up. Tuendelee kupata nyimbo za maombolezo wakati tunaenda kuwakaribisha wageni ambao watakuwa wanaendelea kuwasili kwenye viwanja hivi
Kwa hiyo kila binadamu, kila mwenye imani apate cha kujifunza. Yeah.
Sawa, kumekuwa na jambo ambalo limezua taharuki kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na jana kufika kwa msibani msanii wa mziki Harmonize.
vya Leaders Club. Kwa hiyo studio, nadhani tuko sawa, tuendelee na nyimbo hizi za maombolezo wakati tunasubiri ratiba yetu hapo baadaye.
Imekuwa taharuki kwa sababu huenda kama ni ghafla, watu hawajatarajia ama wengine walitarajia, lakini swali langu ni kwamba kumekuwa na ubaguzi.
Asante, asante.
Wasanii wengi wa mziki huwa inapotokea mambo ya kama haya ya msiba kwenye masuala mazima ya filamu na maigizo, wengi hawaendi. Lakini Harmonize amejitoa kipaumbele. Kwanza nataka nifahamu hii tofauti inasababishwa na nini? Kwa nini mziki mziki, alafu filamu filamu ama maigizo maigizo?
Kwanza upendo haujivuni na upendo hauhesabu mabaya. Kwa hiyo upendo huwa haulazimishwi. Upendo huja wenyewe. Kwa hiyo Harmonize kutokea kwenye msiba ule ni upendo wake. Ukiachana na kazi yake ni upendo wake. Na mtu mwingine ambaye labda haji kwenye misiba, hiyo ni yeye. Hata kama angekuwa sio msanii, labda sio wa Bongo Movie, sio wa Bongo Flava, kutokuja kwenye misiba, hiyo ni huluka ya mtu. Kwa mwingine haji tu, sio kwa sababu yeye ni Bongo Flava, lakini kwa sababu ni maarufu tunaona kwamba fulani hajaja, fulani hajaja. Lakini inawezekana hata mitaani kwao hawaendi, kwenye misiba ya makabila yao hawaendi. Kwa hiyo mimi nachukulia ni hulka ya mtu binafsi kutokuja. Lakini yule ambaye anakuwa amewekwa na upendo ndani yake ataenda, hata kama haumgusi au labda alikuwa hajuani na marehemu, lakini anajuana na mtu ambaye alikuwa anafahamiana na marehemu, kwa sababu ana upendo na yule mtu, atafika msibani. Kwa hiyo wao kutokuja msibani au Bongo Movie kutokuja msibani ni upendo wa mtu. Kwa mimi nampongeza Harmonize kwa sababu nilisikia hata kwa Pembe alikuja, sina uhakika lakini nilisikia alikuja. Kwa hiyo hiyo ni haiba ya mtu mwenyewe.
Kuna kitu cha kujifunza hapa kwa hawa wasanii wakubwa wa mziki, kwa maana Alikiba na Diamond, wajifunze nini kupitia kwa Harmonize kuonekana kwenye matukio ya kijamii kama haya?
Wajifunze kupanda upendo. Unajua ukiupanda upendo utakuja kuuvuna upendo. Kwa hiyo panda upendo. Wasichukulie kwamba labda kuja wataangusha brand, labda sijui kama wanafikiria hivyo labda, lakini labda hawana ukaribu huo, sijui pia.
Hivyo, lakini waangalie tu, wakiguswa waje, wasipoguswa basi.
Hawa ambao wanawashambulia kwenye mitandao ya kijamii Alikiba na Diamond, kwa sababu ukizungumzia wasanii wakubwa nchini, wakubwa wenye lebo kubwa ni hawa watatu, Alikiba, Diamond, Harmonize. Hawa ambao wanawashambulia hawa wawili, Alikiba na Diamond, unahisi wapo sahihi? Maneno yao huenda kawa ni chachu ya wao kubadilika kuwa kama Harmonize?
Wanaweza kawa wako sahihi na hawako sahihi. Unajua mimi nitakushambulia wewe kwa sababu unajua kuna nafasi ilikutaka uwepo. Umeelewa? Nikikuta haupo kwenye ile nafasi nitakuuliza kwa nini hujaja? Sio vizuri. Sema, umenielewa? Kwa hiyo inawezekana wako sahihi, wanaijua nafasi ambayo ipo kwao kwenye misiba ambao hawaji, au pia inawezekana hawajui hata kama kuna nafasi ambayo inawataka wao hawaje, lakini kwa sababu ni watu maarufu kushambuliwa ni jambo la kawaida. Yeah, kwa hiyo siwezi kusema wako sahihi au hawako sahihi. Wao ndo wanajua usahihi wanaofanya, na wale ambao hawajaja wanajua kwa nini hawajaja.
Sawa, tumalizie labda neno la mwisho kwa Harmonize kwa hiki ambacho amekifanya kuja kwa mama yetu Grace Mapunda, na kama ulivyosema kwamba ulisikia hata kwa Pembe ilikuja, neno la mwisho ni lipi kwake hasa?
Tunampenda, tunamkubali, na watu wa kusini tunajivunia upendo wake.
Kuna kusini?
Yeah, mi ni mtu wa kusini, ni Mwera mixa Makonde.
Kwa una feel proud kuona kwamba icon yenu kwamba inajitokeza mbele za watu.
Yes, yani bila kutumia nguvu.
Harmonize wewe inawezekana ni dada yake sasa kama kwa mantiki hiyo.
Tena upande wa umamani, maana mimi umamani ndo wa Makonde.
Kwa nikisema kwamba wewe ni dada Harmonize sijakosea. Kwa watu wa kusini kuna kitu ambacho mnajivunia kwa hiki ambacho msanii wenu amekifanya hasa.
Ni kweli kwa sababu ukiona mtu akiongea, unajua kama Harmonize ni Makonde, akikosea unaweza kukuta wa Makonde wote tunalaumiwa eh? Wa Makonde bwana. Yaani maana yake aliyekuwepo na asiyekuwepo. Lakini ukisikia Harmonize, Makonde watu hana baya, unajisikia amani, unajua? Yeah, kwa hiyo anatupa raha.
Watu wanasema zamani wa Makonde mlikuwa mnajificha, lakini siku hizi mnanyosha vidole popote mlipo, sisi ni wa Makonde.
Hapana, mimi sijawahi kujificha. Mimi sijawahi kukataa kabila langu. Tena yani niko very proud na Makonde. Unajua watu wanachagua kabila la mama, la baba eh? Lakini mimi niko proud kweli na kabila la mama ambao ni Makonde. Kabla hata ya Harmonize wanaonijua watajua. Yaani mimi jina langu kubwa huko kwenye watu ambao wananitania utasikia wewe Makonde, wewe Makonde. Kwa hiyo I'm very proud. Yaani niko proud na Harmonize alivyokuja hajaniangusha. Yeah.
Nasikia raha kuona ndugu yako.
Burudani sana.
Sasa mimi nikutakie pole kwa maombolezaji ya msiba.
Asante, nashukuru.
Watu wengi wametoa malalamiko, kwa nini wasanii wa muziki huwa hawafiki kwenye matukio ya wasanii wa uigizaji, lakini hasa zaidi wamelenga. Ukizungumzia wasanii wakubwa wa muziki kuna Alikiba, kuna Diamond, kuna Harmonize. Kwa nini hawa wengine wamekuwa tofauti? Tumezoea kuona wasanii wengi huwa wanawakimbiliwa, lakini Harmonize amekuwa mstari wa mbele. Kwenye msiba wa Pembe hakwenda Harmonize, hakwenda Diamond wala Alikiba. Kwenye msiba wa Dida hawakwenda wote, lakini kwenye hili Harmonize ametoka kifua mbele. Kuna nini cha kujifunza ama unahisi kwa nini Harmonize hawa wengine hawakwenda hasa?
Najua hamna kitu kizuri duniani. Ukiona mwenzako ananyolewa na wewe tia maji. Mambo ya kifo, mambo ya maradhi anapanga Mungu. Kwa hiyo kama wewe utashindwa kuja kumzika mwenzako alokufa, na wewe watu watakuzika kweli? Sawa, watakuzika. Kuna wengine watachukua chuki ya kuweza yule hawaji kuja kutuzika. Kwa hiyo hii ni mbaya sana. Lakini mimi kama mzee natoa busara zangu, naomba wote tushirikiane kuzika, akiwa mtu wa mziki, akiwa mtu wa msanii, mchezaji mpira, basketball, tushirikiane hivyo kwa sababu sisi wote ni binadamu, tumeumbwa na Mungu. Mungu ndio katuumba kuleta duniani, na kila mtu katumia kipaji chake. Kuna mwingine anatumia kipaji cha mpira, mwingine anatumia ngumi, mwingine kama sisi tunatumia sanaa, wengine wanatumia mziki, lakini sisi kitu ni kitu hichi.
Kimoja.
Sisi ni watoto wa Adam na Hawa.
Ndio.
Hatufai kabisa kuweka chuki au kususa mtu, haipendezi, haipendezi kwa kweli. Mimi kama mzee, kwa sababu nakumbuka sisi zamani nilikuwa tunacheza disco miaka hiyo, nilikuwa bingwa wa disco katika miaka 80 mpaka 84, lakini tulikuwa tunapendana, tulikuwa tunakwenda kwenye bendi za kina nani ya Marijani, tunaenda kuzika, tunakaa pamoja, bendi na sisi tulikuwa tunashirikiana pamoja, watu wa disco kipindi hicho. Na mimi na tena sasa hivi naomba tena wasanii na wanamuziki tushirikiane, tusikane, tusaidiane ili Tanzania ikue, wajue kama kweli Tanzania kuna upendo. Kwa sababu baba wa taifa Mwalimu Nyerere, kitu alofanya Tanzania mpaka leo tunaishi.
Toka mimi niko mdogo, kuondoa ukabila na kuondoa udini na kubaguana.
Ndio.
Aliipinga kabisa hiyo. Ndio maana mpaka leo sasa hivi ishi hivi, kwa sababu nchi yote katika Afrika au katika dunia hamna nchi nzuri kama Tanzania, kwa sababu tunapendana, kuna demokrasi, anatoka rais huyu, anaingia rais huyu, anakuja waziri, watu wanapendana.
Lakini kitendo cha Harmonize kufika msibani kama miongoni mwa wasanii wakubwa, wewe unakionaje?
Amefanya jambo zuri sana. Amejitambua. Kwa kweli kajitambua na atapata baraka kwa Mungu, sababu unapokuja kumzika mtu au unakuja kwenye mzike kumzika mtu au msanii amefariki, kwanza unapata baraka kwa Mungu. Pia na wewe watu wanakuona kama hata siku ukifa leo utafiwa na labda mke wako, utafiwa na watoto wako, na watu watakuja kwa sababu umeonekana. Lakini tusiweke hizi namna mtu mimi siwezi kwenda nini bwana kwenye msiba wa mtu fulani, mtu fulani, mtu fulani. Kweli sasa mtu anaweza akakosa kuzika, labda anakuwa na kazi zake au anakuwa na majukumu mengine hawezi kukwekepa, ndio anaamua labda hivyo. Lakini kwa kweli mimi naomba watu washirikiane, waje kwenye misiba yote.